Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu, bwana wetu, mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana wakati kama hunu kwenye kipindi kama hichi cha kuelimishana mengi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie insha Allahu Ta'ala kwa haya tufanyayo, na kadhalika awatakabalie wale ambao kwamba ilikuwa ni sababu ya sisi kukutana sehemu kama hini. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atuondoshee mabalaa yote, atuondoshee dhiki zote, atuondoshee magonjwa yote, atustirie aibu zote, atufutie dhambi zote. Wenye mazito Mwenyezi Mungu atawatatulia mazito yao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atawatengezea, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, ambao wameoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, ambao wameatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Na wale ambao kwamba wachangia madarasa kama haya kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa kheri zao. Tuko katika mada muhimu sana, nayo ni mada: je, tupokee nasaha kutokamana na nani? Hii nasaha tuipokee ikiwa yatoka kwa nani? Baada ya kwamba mwanzo ni lazima tuielezee hiyo nasaha ni nini. Tukazungumzia umuhimu wa nasaha na namna gani katika Uislamu nasaha umeipa kipaumbele sana, na kwa kuwa nasaha ni kitu ambacho kwamba kina natija kubwa sana. Mitume wote walikuwa wakinena walakini lakum inni lakum ya qaumi inni lakum nasihun amin, mimi kwenu nyinyi ni mtu ambaye kwamba ni wenye kuwapa nasaha. Lengo na madhumuni ni kuwa nasihi, napenda kuwa nasihi, kwa hiyo nataka muisikie hii nasaha yangu. Kadhalika tukaelezea kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaelezea wale watu waliokuwa hawakumkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaambiwa kaifa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullah, vipi mwakanusha na baada ya kuelezewa. Hii ni moja katika njia ya kuonesha namna gani walivyokuwa kinasihi. Baada ya kuwa wao wameelezewa aya za Mwenyezi Mungu na bado wakanusha, umwambie sio mwenyewe hataki, mimi sasa mfanye nini? La, hata kama yeye hataki, wewe muelezee, wewe mwambie, ma alai in alaika illa albalagh, wewe huna kazi ila kubalighisha tu ile jukumu ulopewa na sharia. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambie sisi kwamba tushikamane na kamba ya Mwenyezi Mungu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa. Mwenyezi Mungu atukumbusha kwamba sisi kabla ya kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam tulikuwa ni maadui, hatupendani, twadhulumiana, twanyanyasana, twakatana. Na kama alivyokuwa akielezea Jaafar bin Abi Talib, ndugu yake Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Jaafar bin Abi Talib huyu ni mmoja aliyopata bahati akagura hijra mbili, hijra ya kwanza kwenda Habasha na hijra ya pili kwenda Habasha. Huyu bwana wakati walipokuwa wamekuja kufitiniwa kule Habasha, kwamba Makureshi waliketi wakafikiria kwamba kuna watu takriban 72 miongoni mwao wanawake wameenda Habasha. Hawa wakifaulu kule Habasha, Uislamu umeshafaulu. Hawa wakifeli, Uislamu hauwezi kufaulu mahala pengine. La kufanya ni tuangalie ni mtu gani ataweza kwenda kule Habasha awatilie fitna mpaka ule mfalme wa Habasha awakatae, awatoe kwenye ardhi yake.
Na huku Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameshawaambia masahaba, nendeni Habasha, fa inna fiha malikun la yudhlamu indahu ahadun, kuna mfalume hata kama si Muislamu lakini hana tabia ya kudhulumu. Ya salam, ya salam, ajabu, huyu si Muislamu lakini hana tabia ya kudhulumu, hakubali mtu adhulumiwe. Leo ni wangapi viongozi wa Kiislamu wanadhulumu? Subhanallah. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awaambia maswahaba, nendeni Habasha, fa inna fiha, huko Habasha malikun, kuna mfalume, la yudhlamu indahu ahadun, hakudhulumiwi mtu kwake yeye, hakuna mtu ambaye wadhulumiwa, hakujatokea mtu akadhulumiwa. Leo angalieni mia ya Kiislamu na wasimamizi wa Kiislamu, lakini hao wasimamizi ndio wanaowadhulumu Waislamu. Subhanallah, subhanallah. Na ilikuwa viongozi si Waislamu, lakini dhulma hawaikubali. Hata kama mimi si Muislamu, lakini hii dini niliyokuwa nayo mimi haikubali mimi ni mdhulumu. Sawa huyu akubaliana na dini yangu, sawa hakubaliani na dini yangu, mimi dhulma hakuna dini imeikubali. Huwaje leo ikawa Muislamu aweze kudhulumu, Muislamu aweze kupokonya, Muislamu aweze kunyang'anya? Subhanallah. Masahaba wakenda katika jumla, hawa masahaba ilikuwa ni Sayyidina Jaafar bin Abi Talib na mke wake Asma bint Umais, na wengi walogura, haswa waliokuwa wanyonge wanyonge. Hata Sayyidina Uthman bin Affan pia aliwahi kwenda Habasha. Makureshi wakakubaliana kwamba mtu atakaye kutufaa ni Amr bin al-As na mwenzake. Maanake huyo Amr bin al-As alikuwa ni dahia, ni mtu hodari kutumia ulimi, hodari sana kutumia ulimi. Kwa hiyo akaona yeye huyo Amr bin al-As, Makureshi tukimtuma huyu atajua ni njia gani za kuweza kumconvince huyu An-Najashi, Ashama An-Najashi, jina lake alikiitwa Ashama, Ashama An-Najashi, nitaweza kumconvince mpaka aweze kuwatoa hawa au kuwafunga. Kwanza wakatumia system ambayo kwamba watu wengi waitumia hivi sasa, wakatukua zawadi nono nono ili wapelekewe wale mapadri, wale viongozi wa kidini, ambao viongozi kama wale wa kidini ndio wataweza kumconvince huyu mfalme. Wakisha kujua kwamba huyu ndio kiongozi wa dini anazungumzia hivi, na ndio uone ni hatari kiongozi. Tuambiwa siku zote alama ya imani ni kuona viongozi wa dunia kwenye milango ya viongozi wa dini, na alama mbaya ya kukosa imani ni kuona viongozi wa dini milangoni mwa viongozi wa dunia. Yani ilikuwa takiwa kinyume. Wao wamiliki dini, ni kweli matajiri, ni kweli wana ufalume, lakini wa dunia. Lakini yale mali utajiri wa kidunia, wewe wamiliki akhira. Ilikuwa watakiwa wao waje kwako mlangoni, lakini mambo yamekuwa kinyume. Viongozi wa kidini ndo utatukuta tuko milangoni mwa viongozi wa dunia, na ilikuwa yatakiwa viongozi. Asema ukiona uadilifu umeenea kwa jamii, jua sababu kubwa ni kuwa washauri wa viongozi wa dunia ni viongozi wa dini. Na ukiona uharibifu mkubwa na ukosefu wa uadilifu kwa jamii ni kwamba washauri wa viongozi wa dini ni viongozi wa akhira, ni viongozi wa dunia. Yani viongozi wa dini wapelekeshwa na viongozi wa dunia, na ilikuwa takuwa viongozi wa dini wawapelekeshe viongozi wa dunia, kwa sababu dini ya Uislamu hakuna nchi, hakuna jamii, hakuna kabila, hakuna uongozi ila wasilihi, ila wafaa, ila ni faida kwa nchi, kwa jamii, kwa nation, kwa kiongozi yoyote. Masala mbali ya kuna kuingia peponi au kuna kuingia motoni, la, ule uongozi tu ni manufaa kwa jamii. Sasa ingekuwa viongozi wa kidini Hawatukui wao ushauri kwa viongozi wa dunia, bali yawa ni kinyume, viongozi wa dunia watukua ushauri kwa viongozi wa dini, mambo yangekuwa yenda shwari. Lakini leo kinyume, viongozi wa dini wapewa ushauri na viongozi wa dunia. Ndio pale viongozi wa dini hawajali, wakatoa amri, wakatoa fatwa, wakatoa hukumu bila ya kujali, kwa sababu kutaka kuridhisha viongozi wa dunia. Hii ni system ilitumika wakati Makureishi wataka kuwatoa Waislamu ndani ya Habasha, wakatukua tunu, zawadi, gifted, wakawaambia hii mutawapelekea wale mashekhe wa dini ya Kinasara, wapelekeeni. Alafu baada ya kuwapelekea wapeni na salamu, na baada ya kuwapa salamu waambie kwamba kuna watu wametoka Maka. Hao watu kule Maka wameleta ugomvi, imekuwa mtu na babake hazungumzi, mtu na mkewe hawazungumzi, mtu na ndugu yake wamekatana, wasije wakaja wakawatilia na fitna na nyinyi huko, wakawaharibia nchi yenu, nyinyi mmekaa kwa amani, wamekuja na dini mbaya, dini ambayo haijulikani. Na kweli Amr bin al-As kwa kuwa alipata udhamini, akadhaminiwa, wewe nenda, sisi tutakuangalia kila kitu, kama wafanyavyo baadhi ya mataifa. Wewe kaeneze, wewe njoo kae hapa mahala fulani, sisi tutakusponsor, sisi tutakufanyia kila utakacho, tutakununulia nyumba, tutakununulia gari, tutakulipia kodi, tutakulipia medical, tutakufanyia kila kitu. Muhimu, fanya bidii, hii dini isiendelee, hii dini itie suma mbaya, watu waizungumze, waione dini hii ni mbaya sana. Ule bwana akaenda mpaka Habasha, Amr bin al-As na mwenzake wakafika, akawaona wale makesisi wale wakubwa wa dini ya Kinasara, na kweli fi'lan akawapa. Kuna walioikubali, kuna ambao walikataa. Walioikubali wakaenda kwa Najashi mfalme wao, wakamwambia, bwana, hapa tumesikia kumekuja ghilman, vijana kama hao wamekimbia makwao kwa fitna walioingiza ndani ya miji yao. Kwa hiyo tuwaogopa wakibaki hapa hawa wataweza kuleta fitna mbaya sana. Najashi kawa hana budi aseme waitwe. Wakapelekewa habari kwamba nyinyi mwaitwa na Najashi na mfalme atakuonana na nyinyi. Wale jamaa wakajua kwamba kumbe Amr bin al-As uko ndani ya mji ameingia. Wakasema he, huyu ashakuja kuyavuruga, hakuna la kuwa hapa sasa. Sasa ni vipi? Wakaafikiana kwamba hakuna kudanganya, ni kusema kweli tu, hatuna nafasi ya kudanganya, tuseme kweli, tuseme kweli. Qulil haqqa wa in kana murra wa qulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Si tuseme kweli, atakaye kuamini atakaye kukubali ni yeye mwenyewe. Sisi letu ni kusema kweli. Wafilan wakasema kweli, wakaitwa, wakaelezea. Najashi akayasikiliza. Najashi ilikuwa ni mfalume, ni kiongozi, hakubali tu kusikia pande moja, ataka asikie na hawa wanasema nini. Sio mtu amekuja anasema umesikia watu fulani wanasema kadha, tiani tia wao ndani. Wasikilize mwanzo hayo yasemwayo kweli. Angalia, huyu ni mtu alikuwa na hikma sana. Wallahi viongozi wangekuwa watumia hikma kama hini. Ndio mimi nikasema anayosoma Uislamu, kiongozi yoyote atakaye kuusoma Uislamu hawezi kuzunguka kutafuta kura. Kura zitamjia yeye mwenyewe, kwa sababu ataishi na uadilifu kwamba al-insania kabla tadayun, ule ubinadamu kabla kutazama dini yake. Ubinadamu yataka wewe mdhulumu mtu, ubinadamu yataka wewe mnyanyase mtu, ubinadamu yataka wewe mpokonye mtu. La, je, ikiwa plus ni Muislamu? Maana tatizo miskini yasikitisha, Waislamu wengi hatuna ubinadamu. Sasa huyu Najashi ilikuwa hajaupata Uislamu, lakini alikuwa nao ubinadamu.
Na alikuwa ni hodari na ana hikma. Hakumsikiliza kwamba hawa mapadri bwana mashekhe wameshazungumza. La, ngoja tuwasikilize Waislamu wenyewe kwanza, wawazungumzia nini kuhusu hawa viongozi. Pengine hawa viongozi wamejitaua wao, hawakutaguliwa na Waislamu, waijua vipi hii dini yao? Akakaa nao akaulizia, wakamwelezea. Jamaa walipoona maelezo alioeleza Saidina Jafar katika maelezo alioelezea akamwambia, kunna qauman jahiliya na'budu al-asnam wa nakulu al-maitata wa nati al-fawahisha wa nusi'u al-jiwar wa naqta'u al-arham wa yakulu adh-dha'ifu minna al-qawi wa yakulu al-qawiyyu minna adh-dha'ifa. Yani sisi tulikuwa tukiabudu masanamu, tukiabudu majiwe, tukiishi maisha ya jahilia, ujinga mtupu, mnyonge msonge, mwenye nguvu ndio mpishe njia, mwenye nguvu akitaka kitu kitakuwa chake, mwenye nguvu afanya atakalo, mwenye nguvu hahukumiwi, mwenye nguvu hana makosa, mwenye nguvu haki siku zote iko pamoja na yeye. Wanati alfawahisha, tukifanya machafu kila aina ya machafu tukiyafanya sisi. Wanusiul jiwara, tukikosea jirani, tukidhulumu jirani. Wanaqta'u arhama, na tukikata kizazi, tukipigana sisi kwa sisi. Akaeleza mingi sana, hatta ba'atha Allahu fina, mpaka Mwenyezi Mungu alipopenda akatutumilizia sisi mtume katika sisi, naarifu nasabahu wa hasabahu, twamjua nasaba yake, twajua dini yake, twajua ifa yake, twajua muamala wake. Na hii hakuna kitu kizuri kama kuelezewa jambo na mtu waijua background yake, wamjua vizuri, huyo ametoka kwenye nyumba fulani, amelelewa malezi fulani. Ndipo pale ukaona watu wakitaka kupewa kazi siku hizi huambiwa alete CV ili ajielezee. Sasa wakasema huyu CV yake sisi twaijua, ameinukia kwetu, naarifu sidqahu wa amanatahu wa afafahu, twajua uaminifu wake, twajua ukweli wake, twajua kujiweka mbali na machafu ya ngono. Basi akaeleza malengo aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam na mambo gani alikuwa akiamrisha. Najashi akayapenda sana. Najashi akayapenda sana haya mambo. Wale jamaa wakaona, hapa tumefeli, cha kufanya ni kipi? Lakini huyu hawa wana maneno mabaya wamzungumzia kuhusu Maryam na Isa. Najashi kabidi waulize, Sayyidina Jaafar kabidi amsomee suratu Maryam mpaka kuelezea wadhkuru fil kitabi Maryam idh intabadhat bihi makanan sharqiyya mpaka mwisho. Najashi alipoyasikia akasema, huyu mtume wenu na Isa wametoka kwenye tundu moya, kwa min mishkatin wahida, yani kutoka mana mwangaza ule ule mmoja, yani sehemu moja alotoka Isa ndipo alipotoka, yani alomtumiliza Isa ndipo alomtumiliza Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Madhumuni ya kisa kama hichi ni kuonesha kwamba wao wenyewe wakubali kwamba kuna qauman jahilia, tulikuwa tukiishi maisha ya kiujinga sana, maisha ya kuuana, maisha ya kupigana. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daan, nyinyi hammesahau, mlikuwa ni maadui nyinyi, mlikuwa mwapigana, mlikuwa mwakatana, mlikuwa mwapokonyana. Fa'alafa baina qulubikum, Ni yeye tu Mwenyezi Mungu akazijalia hizi nyoyo sasa zikasahau chuki, zikasahau ugomvi, zikasahau utesi, mpaka ikafika hadi mtu amwite mwenzake amwambie, rafiki yangu, mimi najua wewe huna senti za kuoa, huna nyumba, huna fanicha, huna chochote. Sasa mimi nina wake wawili, angalia ni upi wewe umtakaye, nitakuatia wewe, mimi nitamchukua mmoja, mimi nitamuata huyu kisha utamuoa wewe. Fikiria hadi hawa walikuwa ni watu hata hawasalimiani. Leo uko tayari mtu pia kusacrifice katika mapenzi. Maanake Waarabu wana msemo usema kad yabiu rajulu shay'an qad sharahu, au kad yabiu al-insan shay'an qad sharahu. Mtu aweza kukiuza kitu chochote alokinunua, chochote waweza kuwezekana, inawezekana. Sema mimi kinunua mwenyewe nakitaka, ukipata dau kubwa utakiuza. Walakin la yabiu qalban qad hawahu, mtu hawezi kuuza moyo wa upendao kabisa, hauna thamani. Hata ukaambiwa, nakumbuka mmoja aliambiwa, bwana, mume wako akitaka kuoa mke wa pili, utataka haki yoyote? Akikupa haki gani utakubali? Akamwambia hata akanipa dunia wa mafiha. Aowe kwamba sharia imemruhusu, lakini ati kuoa kwamba mimi atanipa kitu fulani, mapenzi yangu mimi hayana thamani, hakuna kitu ambacho kwamba naweza kukiweka ni mukabili wa thamani wa hichi, ati ni sacrifice kwa mapenzi kwa ajili ya kupewa kitu. Hakuna kitu gani chaweza kuingia thamani ya mapenzi yangu juu ya mume wangu. Ingawa haya masala mbali, je, yafaa kudai haki kwa kuwa mumeo ameoa? Haya masala yataka maelezo marefu, maana hili ndo mi huliita hongo la wanawake. Ala kulli hali tuyawate hayo. Shahid ni kuwa walikuwa kwenye vita. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia fa'alafa baina qulubikum, nyinyi wenyewe mkaweza kuzoeza nyoyo zenu, Mwenyezi Mungu akazizoweza, mkawa mwapendana, mkawa mwashirikiana, mkawa mwasaidiana, mkawa mwapeana. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mukasiri mukawa kwa neema yake yeye tu, si kwa uhodari wa mtu. Ikhwana ni ndugu, ndugu wanaostahiki kuitwa ndugu. Ndugu anayestahiki kuitwa ndugu ni yule ambaye kwamba inna akhaka alhaqa man yadhurru nafsahu liyanfaaka. Ndugu yule ambaye kwamba anastahiki kuitwa ndugu ni yule uko tayari yeye alale na njaa, wewe ushibe, yeye akeshe, wewe ulale, yeye aende hospitali, wewe uwe mzima, yeye afe, wewe uishi. Huyu ndio ndugu, ndugu wa kweli. Huyu ndiye ndugu. Ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia sanashuddu adudaka bi akhika, tutakutilia nguvu, tutakupa sapoti kwa ndugu yako. Hakutaja mzazi, hakutaja rafiki, hakutaja mtoto, hakutaja ami, hakutaja mjomba, ametaja ndugu. Ndugu ni kitu muhimu sana. Ndugu ukitengea familia, ukiona familia yoyote yaishi uzuri, siri kubwa ni ndugu wamekubaliana. Ukiona familia yoyote imesambaratika, jua sababu kubwa ya msingi ni undugu haujashikana, undugu haujahakikishika, haujawa ukweli. Matatizo mengi ya kifamilia sababu yake ya msingi ni undugu, ni hawa ndugu. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia kutuelezea katika surati Yusuf namna gani yatakiwa mtu aishi na ndugu zake, kujua fitna ya ndugu, kujua namna kwenda na ndugu, kujua namna kuswarifu na ndugu zako. Kwa hiyo fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Sasa hii ni nasaha sisi twapewa, na siku zote mahala pakikosekana nasaha paweza kuchafuka vibaya sana, vibaya sana. Angalia safari moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama sikusei, katika vita vya Hunain, ghazwatu Hunain. Hizi zita baada ya kumalizika, Mtume sallallahu alaihi wasallam walishinda katika vita kama hivi, wakapata mali mingi sana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kuwa alikuwa ni kiongozi akiangalia maslahi ya wale anaowaongoza, Mathalan, kutaka kujua Mtume swalla sallam alikuwa kiongozi wa kisawasawa kutunga maslahi, angalia, soma wewe. Moja katika sababu ya vita vya Badri ni kuwa wale maswahaba muhajirina radhiallahu anhu walotoka Maka walipokonywa mali yao, walipokonywa income yao, walipokonywa rasmali yao. Mtume swalla sallam akapata habari yale mali yalopokonywa wale Waislamu ndio yanaenda kufanywa biashara, kama kwa sasa ndio wameenda China kutukua mzigo. Akawaambia twendeni tukakomboe. Ilikuwa Mtume swalla sallam yeye hakupokonywa, lakini maadamu watu wangu wamepokonywa, ni kama mmepokonywa mimi kiongozi wao. Leo maskini si kwa viongozi watupigania, viongozi ndio watupokonyao. Ndio Waarabu wana msemo wasema, ikiwa anayewakataza mbuzi na mbwa mwitu ni ule mchunga, yule mtunga mbuzi kazi yake ni kukataza wale mbuzi wasiliwe na mbwa mwitu. Je, akiwa ule mtunga ndo mbwa mwitu? Sijui mmenifahamu vizuri hapa. Kawaida wale mbuzi huwa kuna mtu henda nao kuwalisha akarudi. Lengo na madhumuni kwamba wale mbuzi wasije wakashambuliwa na simba, wasije wakashambuliwa na mbwa mwitu, wasije chui, fisi, wasije wakashambuliwa na wanyama. Sasa ikiwa ule mtunga mwenyewe ndiye mbwa mwitu, haya sasa, subhanallah. Sasa kiongozi jukumu lake kubwa ni kuhakikisha ya kuwa raia wangu hawadhulumiwi, raia wangu hawanyanyaswi, raia wangu hawapokonywi, raia wangu hawanyang'anywi. Sasa ikiwa yeye kiongozi ndiye awanyang'anyao, ndio awapokonyao, ndio anaowanyanyasa, ndio anayewadhulumu, sasa watasaidiwa na nani? Subhanallah. Sasa angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kupenda kutunga maslahi, walionyang'anywa ni watu wake, lakini hakulikubali hili, akasema lazima nisimame imara kuwatetea wapate haki zao. Anayekupigania wewe upate haki zako lillahi taala hawezi kuwa yeye ndo mwenye kupokonya. Lakini huku kwetu huwezi kuwasikia viongozi wanasimama kutupigania haki zetu, kwa sababu asli waliotupokonya haki zetu ni wao. Sijasema ni wote, lakini matatizo yetu makubwa sisi huku makwetu ni kuwa ilikuwa viongozi ndo watupiganie sisi haki zetu tuzipate, lakini sasa watapigania kwa nani? Watashtaki kwa nani? Na wao ndo watupokonyao sisi, na wao ndo watutukuliao sisi, na wao ndo watunyang'anyao sisi, na sisi twende kwa nani? Lakini sisi tuna Allah. Allah laisa laha min dunillahi kashifa, hatuna ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika vita vya Hunaini, katika vita vya Hunaini, Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kushinda walipata waitwaje nini? Walipata hizi ghanima, pata ghanima nyingi sana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuzigawanya akaangalia wale ambao walitolewa Maka na wakapokonywa hapa Madina, hawana income yoyote, hawana uwezo wa kufanya chochote, wate hawa tuwape, wate hawa tuwasaidie. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kweli akawasaidia, akawaanza kuwaganyia. Mtume akawapa huyu mbuzi, huyu ngamia, huyu kadhaa, huyu kondoo, huyu hichi, huyu farasi. Baadhi ya Ansar, watu wa Madina, likawapata lile jambo, likawachoma jambo kama lile. Akasema leo Muhammad amekumbuka watu wake, ametuacha sisi. Faalafa bihadhihi alghanaima quluban unasin dhiafin. Mtume alikuwa lengo ni kwamba hawa miskini hawana uwezo, hawa miskini hawana wa kuwapa.
Mimi wache niwasaidie hichi angalau waweze kuinuka. Kama leo utakuta baadhi ya viongozi huwasimamia makabila yao tu hata kama wanavyo. Sasa lakini ubaya si ubaya hono kama ni chako. Ubaya kwanza si chake, pili si wahitaji, tatu wanaohitaji hawapi. Sasa ndio hawa Ansar ikawatukua leo binadamu. Leo Muhammad ndio amekumbuka jamaa zake, ni sawa hivi afanyavyo, ni haki hivi afanyavyo. Wakaanza kutia maneno. Yale maneno yaliokuwa yakizungumzwa, kuna bwana mmoja ilikuwa ni kiongozi wa Ansar. Ansar ni watu wa Madina. Akaja huyu Saad bin Ubada akamwambia, ya Rasulullah, inna qaumi wajadu alayka fi anfusihim, watu wangu wamekuwa na kitu juu yako wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsikiliza vizuri, akamuuliza katika nini, akamwambia fi shani hadha alfayl alladhi wazahu baina unasin kathirina walam tu'ti minhu al-ansar, katika hii ulotoa kuwapa hawa Ansar, kuwapa hawa watu wako wa Maka na hukuwapa watu wa Madina kitu chochote. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamuuliza Saad, na wewe Saad, aina min qaumika ya Saad, je, na wewe umenielezea watu wako, je, wewe mwenyewe ni vipi? Mimi nataka kujua na wewe watu wako wamekasirika, je wewe? Fa aina anta min qaumika ya Saad, hana wewe una msimamo gani kwa haya maelezo ya watu wako? Saad akamwambia, ma ana illa min qaumi ana wahidun minhum, mimi na mimi katika watu wa Ansar, na mimi kama wao, na mimi pia nahisi kuna jambo limefanyika si la sawa. Yani mutaallimun mithlahum, mimi nasikia uchungu pia. Angalia ukweli, hakuna haja kuficha ukasema wao tu ndio wasema hivyo, mimi sisemi, hata mimi. Wazi wazi ndio ukaambiwa as-saraha raha, kusema uwazi, kusema ukweli ni raha. Watu wangu wamekasirika kwa jambo gani? Kwa kuwa wewe haya mali tuliopigana ni sote, watu wa Madina na watu wa Maka, lakini wewe kwenda ukawaganyia watu wa Maka tu, wamehisi kitu juu yako wewe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kujua kwamba haya ni habari za watu wengine. Mimi nataka kujua wewe na wewe wazungumzia nini kuhusu maelezo kama haya? Akanena na mimi pia msimamo wangu kama wao, nahisi kwamba hakujafanyika usawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Saad, ijma' li qaumak, nikusanyie watu wako. Saad akawakusanya wale watu wa Ansari wote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama baada ya kukusanywa wale watu wa Madina peke yao, akawaambia, ya maashara al-ansar, e Ansar, enyi watu wa Madina, maqalatun balaghatni ankum, kuna mazungumzo yamenifikia kutoka kwamba yatoka kwenu nyinyi. Wajadtumuha alayya fi anfusikum, kitu kimewaingia katika nafsi yenu juu yangu mimi. Min ajli lu'aatin ta'allaftu biha qauman liyaslimu, kwa ajili ya zidede, yani vitu vichache. Vitu vichache vipi? Mali wewe umetoa, mali haya yatakuisha. Haya mali wewe unao nyinyi kwa mwaona mmekosa, ni kitu luaa, ni kitu ambacho hakina thamani, kidede, toy. Nimewapa watu miskini walikuwa ni madhaifu wa imani, ni angalau na wao wapate nguvu ya imani. Wawakaltukum liislamikum, ama nyinyi sikuwapa, nimewaachia ile kuwa nyinyi mko very strong katika dini yenu, kwa kuwa nyinyi Uislamu wenu ni wa nguvu. Sasa wewe leo umezaliwa katika Uislamu, alhamdulillah, umeusomeshwa Uislamu, uje upige kelele kumuona mtu amesilimu tu siku ya kwanza, jamaa akajisaidia akajitolea, akamwambia bwana, mimi furaha yangu kukuona wewe umesilimu, shika hizi 5,000. Mbona mimi hamunipi? Mimi leo nina miaka 50 huswali. Wewe Twaiamini imani yako, huyu imani yake ni chache, ndo tukamfanyia hili. Ya maashara al-ansar, Mtume sallallahu alayhi wasallam aambie, enyi Ansar, sikiliza sana hapa sasa, sikiliza kwa makini. Mtume sallallahu alaihi wasallam, unajua saa ingine kiongozi aweza akalaumiwa, lakini akasema watu bwana, mathalan akaenda akaambiwa kwanza, mpaka akubali yule kiongozi kuambiwa. Viongozi wetu waambilika, hebu waambie kweli, uangalie, utatolewa hichi, utapatikwa hili, utazungumziwa kwa hili, utasingiziwa hili. Kwanza tu tupate picha kwamba mtume alikiambiwa sallallahu alaihi wasallam, yule utume wake tosha hii kwamba yeye ni mtume basi. Pili, si hivyo tu. Sasa ingine kiongozi aweza kuwa ndio mwanzo mwanzo wa kuongoza, ikawa yuogopa kureact kwa sababu ndio mwanzo mwanzo, wache atastahimili. Yesu mwawe yeye ustahimili, ngoja niwe na power kisawasawa, nimeingia katika government kisawasawa, nilepuke. Mtume swalla sallam wakati wa zita za Hunaini, khalas ameshakita, ana dola ya kuweza kusema kanyaga kanyaga, maliza maliza, chafua chafua. Hahitaji msaada kwa Ansari wakati kama hunu. Tayari ye mwenyewe wale Waislamu walionao ni watu kubwa sana. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuelezea hali ya kwa Waislamu walivyokuwa, wa yauma Hunainin idh a'jabatkum kathratukum, wakati wa vita vya Hunaini vilipowaonesha kibri na kujikua na kujigamba, yani vilivyowafurahisha, si kibri, vilivyowafurahisha wingi wenu kwamba lan nughlaba an qilla. Leo ikiwa masala kwamba sisi ni wachache, leo haitotokea. Sisi leo hatuwezi kushindwa kwa uchache. Wao walikuwa hawajui kwamba kushinda mtu hashindi kwa wingi ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuelezea siku zote kwamba anayemtegemea yeye atashinda, anaitegemea akili yake, anaitegemea nguvu yake, anaitegemea chama chake, huyo atapotea. Maana leo kuna vyama usema sisi hatutajii Mungu, na subhanallah, subhanallah, haya maneno ya ukafiri mbaya sana. Hata sidhani kama kiongozi wake akiyasikia maneno kama haya atakubali. Utasemaje kwamba sisi yani hatuhitaji Mungu akipenda? Hakuna Mungu kupenda, sisi ni kushinda tu, sisi ni kupita tu, sisi tushafaulu. Hiyo Mungu akipenda kwetu hakuna hiyo, apende asipende, chama chetu kitapita. Subhanallah, haya maneno hayafai kunenwa anayoitakidi kuna Mungu. Na huyu kama yeye anafuata ana wafuasi ambao kwamba waitakidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafaa wamkosoe, wafaa wamtolee makosa, wafaa wamrekebishe, au wafaa kumwepusha kabisa. Bana, sisi katika chama hatutaki watu ambao kwamba wana kibri na Mungu, wana kibri na Mungu. Sasa masahaba sikuwa wao walikuwa hawajui Mungu, la, lakini wao waliona kwamba hivi vita, kupambana katika vita, sisi ni wengi, lakini hawakusema Mungu atake asitake, la la la. Wasema kwamba ukishindwa kwamba ni wachache, si utasema alikuwa kidogo ndo akashindwa. Sisi leo si kidogo, tutashindwa nini? Leo sisi ni wingi. Kwa hiyo leo hawawezi kutushinda kwa sababu ya sisi ni wachache. Leo tutawashinda sababu sisi ni wingi. Lakini wajua wao kwamba tegemeo lao, taufiki yao iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhasil hapa nitakachokukielezea ni kwamba walikuwa ni wingi. Sasa Mtume swalla sallam alikuwa na jeshi la kisawasawa, na ikawa sasa kwenye vita kama hivi mwishowe wakashinda baada ya kupata mikakasa. Mwenyezi Mungu aelezeaje? Wadhaqat bikumul ardu bima rahubat, ardhi ikawa ndiki, yula kuwa ni kubwa, lakini kwenu ikawa ina dhiki, imewabana.
Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam mwisho wa kwisha akashinda katika vita kama hivi, ikawa tena ana nguvu, ana power. Na hawa watu wamekuja kama wamwambia Mtume, sisi ndo twastahiki zaidi kupewa kuliko haolowapa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakutaka kusema hey, I'm the leader, I'm the chairman, mimi ndio kiongozi, mimi ndio chairman, I'm the president of this nation, mimi ndio rais wa taifa hili, mimi ndio kiongozi, mimi ndiye. Sikiliza, sikiliza kiongozi wakati unapotokea intikadat, kulaumiwa, huwa atakiwa awe vipi? Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya ma'shara al-ansar amma innakum law qultum fala sadaqtum wala saddaqtum bihi, mukisema najua mtasema kweli na mutaaminiwa muyasemalo. Haya ni yapi? Lao mkiwa mtakuwa mwenye kusema, Mtume mwenyewe aelezea, lao mkisema najua nyinyi mtasema kweli, na mukisema kweli na mtakalo kulisema watu wataliamini. Ni mambo gani? Ye Mtume aelezea, mutasema nini? Ataitana makdhub mukadhaban fasaddaqnaka, ulikuja watu wamekukanusha, hakuna anayekubali, hakuna anayekuamini, sisi tukakusadikisha tukasema wewe ni mkweli. Wataridan, umefukuzwa, faawainaka, tukakupa maskani ukae. Wa makhdhulan, watu wameata kunusuru, hakuna kutakae, hakuna atakaye kusimama na wewe, fanasarnaka. Unaona? Mkisema hilo mtakuwa mmesema kweli. Ni kweli. Mimi watu walikuwa watu wamenikataa, watu wamenifukuza, watu hawataki kusimama na mimi, nyinyi mumenisaidia, nyinyi mumeniweka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa aweza an yulghi wujudahum, kuweza moja kwa moja kuambia sasa kuna nini zaidi, nimeshatoa mimi, mwataka nini? Mimi tayari nishatoa, nishagawanya, mwataka nini? Kama una lolote la kufanya fanyeni. La, la, la. Huyu siye kiongozi dikteta. Huyu ni yule kiongozi aloambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlika fabima rahmatin min Allahi linta lahum. Wewe ulikuwa laini, wewe ulikuwa mpole. Angeweza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuambia bwana, msiniingilie katika kazi yangu, sitaki no any comment, sitaki maelezo yoyote, mimi nishaamua, nishaamua, atakaye haya, asotaka potelea mbali. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa namna hiyo. Au angeweza kuwalaumu, jamanini, nyinyi hamuogopi Mungu? Mimi hamjui ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hamjui mimi nifanyayo ni wahi? Leo mmekuwa mwanilaumu namna hii? Pia angeweza. Yote haya hayakuyafanya, lakini aliwakusanya akaweza sasa kuwaelezea. Sasa ni kitu gani ambacho kwamba chatakiwa kiongozi wakati namna hiyo? Waelezee, wewe umeishi nao vipi? Wewe una mambo gani ambayo umeweza kuwatendea? Wewe una lengo gani na wao? Akaweza kuwaambia, ya maashara al-ansar, hebu nyinyi enyi ansar, enyi watu wa Madina, alam takunu dhullalan fahadakumullahu bi, nyi hamkuwa mmepotea, hamumjui Mola wenu, hamujui muishi vipi, hamujui nyinyi ni watu wa aina gani. Kwa baraka ya Mwenyezi Mungu, kwa rehma ya Mwenyezi Mungu, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, mimi mukaongoka kwa ajili yangu mimi, Mungu akawaongoza kupitia mimi. Waalatan, nyinyi mlikuwa maskini mmesahau. Faaghnakumullah, Mungu akawafungulia milango. Mlikuwa maskini nyinyi. Na kubwa zaidi, wa a'daan fa'alafa baina qulubikum, mlikuwa vita nyinyi, Ausi na Khazraji hamupambani, pamba na moto, kila siku ugomvi, kila siku mkiuana. Hapa tutapata ni kitu gani ambacho kwamba Chafanya watu wawe kitu kimoja ni dini. Kwa nini leo dini iwe ndio sababu ya kutengana, kutenganisha watu? Kuna mtu zingine za kusema ni viongozi wa dini, lakini kweli ni kila kiongozi hutengamanisha watu? Je, kila anayesema mimi ni kiongozi wa dini astahiki kuwa ni kiongozi wa dini? Tuangalie wale viongozi wa dini wamelelewa vipi, wamenwishwa itikadi gani, wamenwishwa mahaba aina gani, rahma aina gani? Ikiwa yeye ataweza kumsikitikia Firauni, kwa nini asimwamini Musa? Kweli atakutamania wewe kuangamia? Haya ndio mashrabu tulolelewa sisi, kwa kuwa twasikitika, twatamani lao ungekuwa Firauni, lakini Mwenyezi Mungu ndivyo, wala yahliku fillahi illa halik, haangamii kwa Mungu ila alotakaye mwenyewe kuangamia. Lakini sisi twasimsikitikia, twamsikitikia Abi Jahli, kwa nini alimpinga Mtume mpaka daraja ya mwisho? Tutakutamania wewe maovu? Hasha, hatuna tulifanyalo ila kwa kutamania wewe mema na mazuri. Lakini kuna watu wadai ni viongozi wa Kiislamu, wadai wawatakia maslahi Waislamu, lakini hebu tuangalie, ni kweli waangalia maslahi makubwa, faida kubwa, sio kumpigania mtu tu ardhi yake, sio kumpigania tu mtu mtaa wake, sio kumpigania mtu tu nchi yake. Sijasema kwamba haya si maslahi, haya ni maslahi, lakini maslahi makubwa ni kumpigania mtu apate nafasi yake kwa Mola wake. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Waridhwanu minallahi akbar. Hiyo yule anayepigana kwamba wewe upate radhi za Mungu, huyo ndiye anayekupenda. Yule anayepigana kwa kuwa wewe uingie katika pepo ya Mwenyezi Mungu, huyo ndiye anayekupenda. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kumbukeni, nyinyi mlikuwa maadui, nyinyi mlikuwa maskini, nyinyi mlikuwa mmepotea. Kuja mimi ndo mmesilimu, mmejua ubinadamu kitu gani. Kuja mimi Mwenyezi Mungu akawatajirisha, kwa sababu mlikuwa hakuna huyu mtajiri huyu maskini. La haki, kila mmoja ana haki. Maskini ana haki ya umaskini, tajiri ana haki ya utajiri. Nyinyi mlikuwa wagomvi, mkiteta, mkiuana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaongoza kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo tutapata ni dini. Na ni kitu gani ambacho kwamba ikiwa dini ndio inaoweka watu pamoja, fa'alafa baina qulubikum, ni dini. Ni kitu gani ambacho kwamba hufanya watu mara nyingi wakatengana? Ni maslaha. Maslaha ya kidunia. Hakuna kitu kibaya kinachofanya watu wakatafarikiana ila maslaha ya kidunia. Huyu ataka kiti hichi, huyu ataka kiti kile, huyu ataka cheo hichi, huyu ataka cheo kile, huyu ataka awe kadhaa, huyu awe atake kadhaa. Lakini dini la, kama alivyopata yeye akiwa ni rais wa jamia, na mimi naweza kuwa rais wa jamia. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun, falyatanafasil mutanafisun, limithli hadha falyamalil amilun. Tumeruhusiwa tushindane, tumeruhusiwa tupambane, tumeruhusiwa tu compete katika dini. Lakini je, katika dunia? Watie huambiwa man nafasaka fi dunyaka, man nafasaka fi dinik fanafisu, anayeshindana wewe katika dini yako shindana naye. Yeye amejenga msikiti, jenga msikiti. Amejenga madrasa, jenga madrasa. Melipa walimu, lipa zaidi walimu. Mesaidia, melipa maimamu, lipa maimamu. Mewasimamia wajane, wasimamie wajane. Mesimamia mayatima, wasimamie mayatima. Namna hiyo. Lakini man nafasaka fi dunyahu, atakaye kushindana na wewe katika dunia yake, fatruk hablahu fi gharibihi, mwatie kamba shingoni mwake, mwambie nenda peke yako, mimi sitaki mashindano hayo, siyataki. Lakini leo mashindano makubwa ya kidunia ndio mashindano makubwa. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonesha dini ndio inaoweka watu pamoja, maslahi ya kidunia ndio yanayoweka watu mbalimbali. Ad-dunya tufarriq wa din yajma. Dunia hukata watu wakaweka mbange mbange, lakini hiyo ni kinyume pia. Viongozi wa dunia hawateti, Hukosana hawateti. Viongozi wa dini hawakosani, huteta. Subhanallah. Leo wanasiasa utawakuta watashambuliana, lakini watakwenda kunywa chai hoteli moja mahala pamoja. Viongozi wa kidini pengine hata hawashambuliani, lakini huyo hamsalimii huyu, huyo hamsalimii huyu. Nani? Mimi naeleza msimamo wangu na wewe eleza msimamo wako. Mimi na wewe tutatofautiana itikadi. Mimi situkii dhati yako wala mimi situkii shakhsia yako. Mimi natukia matendo na itikadi unayoitakidi, na wewe watukia matendo yangu, watukia itikadi unayoitakidi, lakini haikupi wewe usinisalimie na mimi sikusalimie. Kwa hiyo wamekuwa viongozi wa siasa ni bora kuliko viongozi wa dini. Nasallallahu salama wal afia. Yaani tumekuwa tukitaka kupiga mfano mzuri ya waongozi katika kutoteta ni waongozi wanasiasa. Ukisema watu wa dini hawa wakiteta pamba na moto tena, huteta na wewe na yule ambaye hatoteta na wewe, manake kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha khasama fajar, akiteta hulepuka. Nini maana hulepuka? Manake hataki na mtu mwingine pia azungumze naye, hataki na mtu mwingine pia amsalimie, hataki na mtu mwingine pia aende kwake, hataki na mtu mwingine pia amsaidie. Haitakiwi namna hiyo. Wewe madamu umeteta na yeye kama yeye, khalas, mwingine sema mimi sikuweza kuwafikiana na yeye, mimi pengine tatizo ni langu si lake. Kwa nini yule mwingine ameweza kusema ule si binadamu, ule ushinda nyoka kwako, lakini pengine wewe ni nyoka kama yeye, ndo asisikizane na wewe. Waswahili hukwambia wana sadaka hawapendani. Sababu ya kuteta na wewe, sababu ya kukusana na wewe, pengine wewe ni nyoka kama yeye, lakini ule mwingine si nyoka, ameweza ku. Sasa pengine tatizo liko kwako, haliko kwake. Na ndio kaona Mtume swalla sallam alipokuwa hana tatizo, wangapi waliteta na yeye, lakini yeye hakuwahi kuteta na mtu. Na hii ndio kaida. Usimlaumu mtu sangine hana maana, pengine ni wewe ndio umekosa maana. Kwa sababu mwenye maana siku zote huambiwa hamwambii mtu hana adabu ikiwa yeye ana adabu. Mimi sasa wewe si mimi nina adabu, mbona hukwambia wewe huna adabu? Sitokwambia wewe, kwani kumwambia mtu huna adabu ni adabu? Si adabu. Pale mwambia hapo wewe huna adabu wewe, ni adabu ile kumwambia mtu namna hiyo? Si adabu. Kwa hiyo umwambia hapo mtu huna adabu, ulianza wewe kukosa adabu. Lakini kama wewe ulikuwa una adabu, ungemkosea mtu ukamwambia hana adabu. Hii ni kaida. La yaqul li ahadin ya qalilul adab illa wa huwa qalilul adab. Mtu amwambie mwendani wake adabu yako ni chache, ila na yeye ni adabu yake ni chache. Kwa sababu yeye kwa adabu yake imekamilika, hangemuona mwendani wake ana adabu chache. Ingeona pengine mimi sikujua kuweza kuamiliana na yeye mpaka akawa na adabu nzuri kwangu mimi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuonesha namna gani dini inakusanya, dunia inatenga. Mali yanatofautisha watu, yanatenga watu, haki ndio yekea watu sawa. Maasi ya kazi yake hufarikisha na watu, na taa ndio huweka watu pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza wale maswahaba, baadaye akawaambia, hamuridhii nyinyi watu wa Madina, huyu atarudi na mbuzi nyumbani, huyu atarudi na ng'ombe nyumbani, huyu atarudi na ngamia nyumbani, huyu atarudi na farasi nyumbani, lakini wa antum tarjiuna birasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ama nyinyi mwarudi na mtume majumbani mwenu. Hawa warudi na hayawani, lakini nyinyi mwarudi na nani majumbani? Watu wa Maka watakwenda Maka na mbuzi na ngamia, watu wa Taif watakwenda na mbuzi na ngamia, watu sijui wa wapi watakwenda na mbuzi. Nyinyi mtarudi na nani? Nani anayefuatana na nyinyi? Mwarudi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haiwatoshi hini? Tahuzunahu fi buyutikum, ambaye mmempata yeye mkamchukua majumbani mwenu. Ya maashara al-ansar, e watu wa Madina, almahya mahyakum, kuishi mimi nitaishi na nyinyi, walmamat mamatukum, na kufa nitakufa na nyinyi. Walaula alhijra, lao sikuwa mimi nimegura kutoka Maka kuwa Madina, la kuntum ra'an min al-ansar, ningekuwa mimi leo na mimi naitwa ni Ansar. Allahumma salli wa sallim alayhi. Bakhti yao Ansar, bakhti yao watu wa Madina.
Mtume asema lao ingekuwa si hilo, mimi leo ningekuwa naitwa Ansar, singeitwa ni katika Muhajirina. Ya salam. Walifanya kitu gani hawa? Walimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawasawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atutaka wa'tasimu, nasiha ini tushikamane bihablillahi jamia, kwa kamba Mwenyezi Mungu sote. Tusipokuwa na akida moja, akida ni kwamba tuna itikadi aina moja, sote tuitakidi kwamba la ilaha illa Allah la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ndio itikadi yetu kwamba la ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, kwamba la nafi'a bidhatihi wala dhara bidhatihi illa Allah. Chochote kinachofanyika ni kwa amri yake, chochote kinachofanyika ni kwa idhini yake, chochote kinachofanyika ni kwa amri yake. Halifanyiki lenye kufanyika ila na yeye ameliruhusu. Hata kama alolifanya ni mtu hapendekezwi na Mwenyezi Mungu, lakini Mungu amemruhusu afanye lile. Hata ule ubaya aliofanya Namrudh, hata ubaya aliofanya Firauni, si kwa Mungu alikuwa hataki, haridhii, lakini kama alikuwa hataki hangefanya Firauni. Amemruhusu, samaha, amempa ruhusa, fanya tu, utakuja kupambana mimi na wewe. Kitabu chetu kiwe ni kimoja, mafuhumu yetu yawe yalenga mahala pamoja, malengo yetu ni kuwa karibu na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, karibu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba zake. Muondoko wetu ni mmoja, twawatambua waliofanya kazi katika Uislamu, twaitangaza kazi yao, twastiri Waislamu wendani wetu. Hapo ndio nyoyo zitakusanyika mahala pamoja. Kwa hiyo utaona aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fasbahtum bi ni'matihi ikhwana. Na hiyo ile law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bainahum, lau ungetoa zilizoko ardhini zote ungeweza kuziweka nyoyo pamoja, walakin Allaha allafa bainahum, lakini Mwenyezi Mungu ameweza. Kwa hiyo uwezo wa Mwenyezi Mungu, hakuna kitu kama kumtegemea yeye, hakuna kitu kama kukubali kwamba yeye ndio mwenye kukifanya. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia, wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayati llahi wa fikum rasuluhu. Maana yake vipi nyinyi mwakanusha na mshaelezewa? Vipi nyinyi mwateta? Vipi nyinyi hamunasihiani? Vipi nyinyi hamuelezani? Vipi nyinyi hamkumbushani? Ni makosa. Nasiha ni kitu kimuhimu sana kwa Waislamu. Haitakiwi iyato hii ni nasaha, yatakiwa ishikwe sana sana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja katika mambo ambayo kwamba ni sita alotwambia ni lazima kwa Muislamu kumfanyia Muislamu mwandani wake, wa idha stansahaka fansah, unapomuona ahitajia kunasihiwa, bal Muislamu hangojei mpaka ahitajiwe, humkumbusha mwandani wake saa zote kabla hajahitajiwa. Bwana, siku za weekend yao, angalia mahala utakapokwenda pa kumridhi Mwenyezi Mungu, usende mahala ambako kwamba utamkasirisha Mwenyezi Mungu, hivi na hivi na vile na vile na vile na vile. Wamnasihi mapema, wamnasihi kuanzia mwanzo. Fansah lahu, mnasihi, muelezee. Kunasihiana ni wajibu, kunasihiana ni lazima, kunasihiana ni majukumu yetu sisi Waislamu. Haifai kuketi bila kunasihiana. Ni moja katika nguzo ambazo kwamba ni muhimu katika Uislamu, na hakuna kitu kiovu kama kuwa wewe badala kunasihi watu wafedhehi watu. Wewe badala kutoa nasiha umekuwa utoa fedheha. Ni kitu kibaya jamani, ni fedheha, ni kitu kibaya sana.
Na hatari ya fedheha ni kwamba waweza ukamfedhehi mwendani wako akatubia kwa ile fedheha, wewe ukasahau kutubia kwa yale maasi ya kumfedhehi, yeye akaingia peponi kwa sababu ni wewe ulimfedhehi, wewe ukaingia motoni kwa sababu kuna dhambi kila siku za kupata za ulimfedhehi mwendani wako. Subhanallah, subhanallah. Huyu amefedhehewa kwa dhambi ameifanya, fulani mwizi, fulani mzinzi, fulani tapeli, fulani jeuri, fulani kadhaa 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 kadhaa. Yeye aliposikia, ya Rabbi, nimefedheheka hapa duniani na kuomba unisitiri kesho akhira, nimetubu kwako wewe Mola wangu, sifanyi tena ya Rabbi, tosha hii ni fedheha ulionifedhehi ya Rabbi, na kuomba unisitiri ya Rabbi, sitolirudia tena kosa hili ya Rabbi. Akamlilia Mola wake, akamlilia Mola wake, akatubia, akafa, akaingia peponi kwa kuwa alitubia. Sababu ya kutubia ni wewe ulimfedhehi. Hatukwambii wewe utapata thawabu kwa sababu yule alitubia, kwa sababu wewe umekatazwa. Kama ulimnasihi akatubia ungepata thawabu, lakini ulimfedhehi yeye, kwa ile fedheha ikawa ndio sababu ya kutubu, wewe utapata dhambi ya fedheha, na wewe sasa ukasahau kutubia kwa ile fedheha. Uliona raha kuposti, uliona raha kuweka, ukaona mimi ndo nimemaliza mimi, yale niloyaandika ndio ilikuwa mwisho wa mawazo. Ile posti niloweka mimi ilivunja posti zote, ikawa watu wote sasa ushangilie ile pointi yangu ya kumfedhehi mwendani wako. Basi hakikisha umetubia kabla hujaondoka duniani, na ikiwa utaweza kumwomba msamaha uliomfedhehi, muombe kabla ndugu yangu hujaondoka hapa duniani. Hakuna nafasi, hatuyapewa nafasi katika Uislamu hata pamoja ya kumfedhehi Muislamu mwendani wetu. Hakuna hata mahala pamoja, hakuna hata madhehebu mamoja. Waweza kuelezea makosa ya watu, lakini si mtu. Watu fulani tabia yao ni kadhaa, watu fulani mabalu aqwam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema wana nini watu, lakini sio fulani ni kadhaa, alani ni kadhaa, faltani ni kadhaa, ni makosa. Ukimtaja mtu kwa jina lake, ukimtaja mtu kwa sifa yake, alafu ukamfedhehi, ujue usipotubia henda ule alofedhehewa. Kwanza ujue unapomfedhehi mtu wamsambazia credit, kisha kumfedhehi wewe fanya ibada za mwendea yeye. Kuna watu wataingia peponi walikuwa hawaswali, lakini wampata thawabu nyingi za kutajwa vibaya. Wataingia motoni kwa kule kuwata swala, lakini mwishowe watapata cha kuwatia peponi ni zile thawabu za kusengenywa. Ndio ule bwana mmoja aliingia, mtoto mdogo alimfuata babake kwenda msikitini. Akaenda usiku wakaswali tahajudi, wakaketi msikitini itikafu mpaka asubuhi. Kwa kila siku fanya namna hiyo. Ule kijana kanena, hawa mashekhe wa hapa mashekhe gani hata kuinuka usiku hawainuki. Ule baba akamwambia, mwanangu, kuanzia kesho usije msikitini. Akamuuliza kwa nini? Akamwambia utakuja swala alfajiri. Kwa nini? Akamwambia, ikiwa wewe utajiona ni bora kwa kuwa wainuka usiku kuliko ule alolala, afadhali wewe ulale kuliko hayo yasemayo. Na nataka mwaka mzima utake toba kwa kilima kama hicho. Na huyo hakusema huzini, hakusema hunyang'anya, hakusema hupokonya, hakusema huiba, hakusema hutukua. Mashaka gani hawainuki usiku hawa? Mpaka alfajiri ndio kuja? Kwani kuinuka usiku lazima? Lakini kwa kujiona mimi nainuka, hawa hawainuki. Baba akampa punishment mwaka mzima. Angalia watu walivyokuwa wakilelea. Kwa hiyo tunasihiane, tusifedheheane. Tunasihiane, tusifedheheane. Moja katika fedheha ni kumnasihi mtu kwenye public. Tahadhari, tahadhari. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.